Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, hii ni Bdazzo TV na mi informa wako Bidazo. Ni kazi yangu of course kuzunguka sehemu yote kuhakikisha tunakusogezea taarifa zinazotokea muda huo huo karibu na simu yako. Sasa leo katika Bdazzo Updates ni kwamba tulikuwa pande za Manzese, ni eneo moja katika shule ya Ukombozi kwa chini kidogo, kuna ajali imetokea. Hiyo ajali imehusisha gari ndogo aina ya Murano ambayo inasemekana kwamba dereva wa gari hiyo alikuwa akikimbizwa na askari kwa makosa tofauti tofauti. Sasa baada ya kusimama, yeye dereva akachukua sheria zake mkononi, aliweza kuongeza spidi na akakimbia, zeni akaenda kusababisha ajali. Yeye mwenyewe aliingia mtaroni, lakini Bdazzo TV tulifika eneo la tukio tukaangalia ajali jinsi ilivyotokea na mambo yaliyotokea katika sehemu hiyo ambayo gari hiyo ilisababisha matatizo. Waliweza kupasua baadhi ya mitungi ya gesi, maana kulikuwa na biashara ndogo ndogo zikiendelea. Muuza chips naye ameweza kupasua vitu mbalimbali, kwa mfano kama dele ambalo linatumika kuwekea viazi nalo wamelipasua vibaya. Sasa ni baadhi ya watazamaji au washuhuda ambao walikuwepo katika eneo hili, walikuwa wanafunguka kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini sasa muda sio mrefu walifika askari polisi ambao ni trafiki, waliweza kufika eneo hilo la tukio na waliweza kutoa ushirikiano wa kutosha, hivyo hadi wakaita winchi, gari ambayo inaweza kuvuta ile gari kutoka sehemu moja kwenda kupeleka katika kituo cha polisi kwa usalama zaidi. Hivyo nakusii tu kwamba madereva, tunawasii madereva na watu wengine wanaohusika na vyombo vya moto, mapikipiki pamoja na vingine, kwamba kuwa makini barabarani. Traffic anakuita sio solution wewe ukikimbia, ni kwamba unaweza ukaenda mkasolve tatizo na mambo mengine yakaendelea. Basi tukae humo humo kwenye Bdazzo TV, mimi nitakuwa karibu na taarifa zinazo trend zinazotokea hapo hapo kusogezea karibu na simu yako. Asante sana, endelea kuwa nasi.